Nilimuuliza moja kati ya wachambuzi hapa, kama sio Kamanda basi ni Evans, kwamba Simba wamekurupuka kumsajili meneja Pantev.
Na mchambuzi alikujibuje? Au unakumbuka swali?
Sikumbuki.
Ukumbuke majibu.
Mchambuzi.
Let's assume kwamba ndio mada umeiwasilisha hapa.
Naam.
I don't think walikurupuka kumchukua Pantev kwa sababu kwanza watu wanaweza wakasahau kwamba Simba ilikuwa imeondokewa na kocha Fadlu.
Naam.
Na hilo ndio jibu ambalo lilijibu Kamanda.
Na nakumbuka ni Kamanda
Na hilo ndio jibu ambalo
Sawa.
na amejibu hivyo hivyo.
lilijibu. Yeah.
Fadlu aliondoka, kwa hiyo alihitajika kocha.
Naam. Yeah.
Na Simba walikutana na Pantev wakati wanacheza na Gaborone United.
Yeah.
Na sio jambo la ajabu kwamba unakutana na kocha kwenye mechi mbili, unapenda ideas zake, na kikubwa ni kwamba he was available, yani alikuwa anapatikana, kwa sababu ukiwa umepotelewa na kitu alafu
Yeah, sio kitu kibaya. Anapatikana kwa bei che.
hiyo bei sijui, lakini pia sio jambo baya, kwa sababu kama siku zote mtu unalenga ku minimize matumizi yako.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna gari hapa labda ambalo kuna magari mawili, moja linapatikana kwa milioni 20, lingine linapatikana kwa milioni 10, lakini yote yana function vile vile.
Yeah.
Sidhani kama kuna mtu atakwenda kuchukua gari la milioni 20 kwa sababu tu anatamani kuona pesa zake zinapotea. You'll go for the cheaper option kwa sababu hizi hela zako utazifanyia kitu kingine au utaenda hata kutoa msaada. Kwa hiyo he was available na wao walikuwa wana uhitaji.
Yeah.
Na kwa muda mfupi sidhani kama kuna kitu chochote kinaweza to convince cha mpira kwamba Pantev alikuwa kocha mbaya.
Yeah.
Na sidhani kama kusema tu kwamba huyu mtu amefungwa mechi mbili, hizo mechi dhidi ya Petro na dhidi ya Stade Malien, huwezi kusema kwamba ni kocha mbaya kwa sababu ya hizo mechi mbili, especially kama tunakubaliana kwamba vipimo vingi vya performance vinaonyesha kwamba Simba wanafanya vizuri.
Stade Malien.
Maeneo mawili tu ambayo wamekuwa hawa excel ni eneo la umaliziaji na makosa binafsi kwenye eneo la ulinzi, of which hivi ni vitu ambavyo kocha ambaye amekuja amewakuta wachezaji, hajasajili mchezaji hata mmoja.
Yeah.
Kadri anavyozidi kukaa na wachezaji anazidi kutengeneza mfumo wake, anazidi kuwaelekeza vitu vyake. Kwa hiyo hizo ni issues ambazo
Kabla ya yeye kutokuwepo ndani ya Simba, makosa ya kiulinzi yalikuwepo kwa asilimia hiyo ambayo wewe unaizungumzia?
yalikuwepo. Sasa kwani msimu uliopita Simba alichukua ubingwa wote? Mechi walizokuwa wanafungwa, yes, they were making mistakes, na ni mistakes za kawaida tu ambazo with time unategemea kwamba wachezaji wakiwa more motivated watakuja kutatua.
Yeah.
Sawa. Katika hali ya kawaida mimi naamini katika nafsi yangu kwamba Dimitar Pantev amefukuzwa na klabu ya Simba ili kuhamisha mjadala kwenye maeneo mengine ambako akili za mashabiki na wapenzi na wanachama wa Simba zilikuwepo, zihamie kwenye mjadala wa kocha.
Okay.
I don't think kama kuna sababu ya kimpira, kwa sababu kama kuna mtu anaweza akajenga hoja kwenye bodi ya Simba kwamba huyu kocha amefukuzwa kwa sababu ya vigezo, then tatizo la kwanza was hiring him. Nani ambaye alifikia maamuzi ya kuhire kocha ambaye wote nyinyi katika bodi mnakubaliana kwamba it was a mistake kuhire kocha ambaye hana vigezo? So hilo sio kosa lake. Yeye wakati mnamwajiri mlikuwa mnajua hiyo situation yake, probably mlijadili na mkakubaliana kwamba kuna njia ya kuibypass hiyo situation.
Kwa hiyo Kamanda, hapo unatuaminisha kwamba aliyempoint Pantev ndio wa kwanza anapaswa kuwajibika.
Of course, na nasisitiza
Basi ni bodi ile ya Simba yote inabidi
muongeze na Mo humo humo. Of course naye ni board member, kwa hiyo anawajibika katika ile collective responsibility.
ijiuzuru. Yeah.
Lakini nasisitiza kwamba kama sababu wamegundua kwamba yani sasa hivi ndio hili jambo la kuwa na vyeti ndio limekuwa tatizo, of which I don't think kama hiyo ndio sababu, kwa sababu hiyo ni scenario ambayo walishakubaliana kwamba wataitambuka kwa namna gani. Kwa hiyo kivuli ambacho wanajifichia ni matokeo ambayo ukiangalia quality ya Simba kwa mazingira ambayo wanayo sasa hivi, sidhani kama Fadlu angekuwepo angeshinda dhidi ya Stade Malien. Sidhani kama Fadlu angekuwepo wangeshinda dhidi ya Petro.
Kwa nini unahitimisha kauli kwamba angeshinda? Wewe una uhakika gani Kamanda?
Hizi Simba imezidiwa quality na experience ya mashindano ya kimataifa na timu zote ambazo wamekutana nazo kwenye hatua ya makundi.
Yeah.
Na wewe ni shahidi, Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kabisa way before hata makundi hayajapangwa, nilisema kwamba kocha wa Simba asipewe mandate ya kuitoa Simba salama kwenye hatua ya makundi, kwa sababu huo utakuwa ni muujiza ambao sio yeye tu ambaye is capable of, hata mtu mwingine yoyote kulingana na kikosi hiki kilivyo, kwa sababu hata ukimleta Pep Guardiola ndio awe kocha pale, unless labda wachezaji wa Simba wana ile heshima ya uoga kwamba watamheshimu Pep kwa sababu ya jina lake na huyo hawamheshimu kwa sababu wamesikia labda kina Evans na kina Ashraf wanasema hana vyeti, of which tatizo litakuwa ni wao wachezaji.
Naikumbuka.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi I strongly believe kwamba Pantev amefukuzwa ili kuwapumzisha viongozi na vitu vingine ambavyo havihusiani chochote na matokeo kwa jinsi yanavyokwenda.
Okay. Kamanda, wewe ni mzoefu na swali hili pia utalijibu kwa uzuri sana. Kocha anapofukuzwa kunakuwa na sababu nyingi sana.
Yeah.
Na wakati mwingine kunakuwa na details ndogo ndogo sana.
Sahihi.
Hebu tuanze na hii ya matokeo kwanza. Mabaya, kupoteza mechi mbili. Hii huoni kwamba ni moja ya sababu tunaweza tukapiga tiki?
Kwangu mimi sio
Hiyo ya kwanza. Tuangalie vitu vingine ambavyo tukiachana na matokeo, wewe ukivutia taswira tu kwa namna mwenendo wa timu unavyoiona, unaona vipi?
Yeah. Vitu vingine kama vipi?
Control, dress room,
Control. Mimi sidhani kama I don't think kama kwenye kuwajibika we can agree, of which hilo sasa halimhusu sana kocha kwa sababu yeye kazi yake inaishia kwenye uwanja wa mazoezi.
nidhamu ya wachezaji, uwajibikaji wa wachezaji uwanjani.
Na kwa bahati mbaya unajua mazoea
Uwajibikaji wa wachezaji halimuhusu sana kocha, linamuhusu nani?
halimuhusu sana kocha kwa sababu yeye
Linamuhusu nani?
linahusu wachezaji wenyewe, halimuhusu mtu mwingine yoyote. Yani katika mkai emea tu ile kuwa
Wachezaji wapo chini ya nani? Sisi hapa tumeajiriwa, kamanda.
yes,
Sisi tupo, tumepewa mkataba.
yeah.
Kama mimi siwajibiki vizuri kwenye utendaji wangu wa kazi hapa, nani wa kuniajibisha mimi?
Unfortunately mazingira ya mchezo wa mpira wa miguu ni mazingira tofauti na hiki tunachokifanya hapa. Sawa. Sisi hapa nobody is coaching us kuja kufanya kazi tunayoifanya hapa sasa hivi. Wewe umesoma, mimi nimesoma, kila mtu amesoma alichosoma, we do our own research, tunakuja tunakutana kwenye kipindi hapa. Hatuna kocha ambaye tunakutana naye anatukocha alafu tukija kucheza hapa performance yetu inapimwa kwa vipimo ambavyo vipimo vyote vinaonyesha performance yote sio mbaya. Eneo moja tu la matokeo ambalo alimuhusu kocha directly, kwa sababu mkai ni sawa na timu itolewe kwa mikwaju ya penalty alafu tumlaumu kocha.
Sasa huo mfano kamanda ni mfano huo.
Sawa. Kocha hawezi kulaumiwa kwa kila kitu. Vipo vitu, kwa mfano kazi na Ali Mayai, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Yanga na timu zingine. Aliwahi kunihadithia kwamba katika career yake wakati anacheza Dodoma, anacheza CBA Dodoma, kulikuwa na kocha mmoja ambaye alikuwa sio kocha mbaya, lakini alikuwa hawezi kuwa motivate wachezaji.
Yeah.
Yaani yeye mbinu zake zilikuwa kwamba si wanakwenda kucheza na Yanga, yeye anaanza kwa kuwaogopesha Yanga, Yanga kuna Lunyamila pale. Hivi nyinyi mnaweza kumkaba Lunyamila kweli? Yanga kuna Sekilojo Chambua pale. Kuna mtu anaitwa Bure Saleh pale. Nyinyi mnaweza kumkaba Bure Saleh? Umeona? Sasa huyo ni kocha ambaye anaanza kwa kuwatisha.
Kuwatisha.
Na nyinyi unajua wachezaji wana respond tofauti. Kuna watu wengine ukimtisha, ukimwambia hivyo ndio kama umemwashia moto hivi, anakwenda sasa wewe unatuambia habari hizo, ngoja hata sisi tutawaonyesha.
Kamanda, narudia swali langu tena.
So ndo nakutolea mfano hapo kwamba ndio nilikuwa nakujibu.
Narudia swali langu. Wachezaji wasipowajibika ipasavyo uwanjani, ni nani wa kunyoshewa kidole wa kwanza?
Hauwezi kumnyoshea kidole kocha kila siku brother. Yaani hicho hakiwezi kuwa kitu sahihi. At some point wewe huo utakuwa ni mchezo unabadilisha makocha kila siku. Sawa? Yaani na ukiangalia timu nyingi kubwa, they have a way ya kuwawajibisha wachezaji. Hawaishi tu kwa yale mazoea kwamba lazima kocha awe ndio the boogeyman wa kulaumiwa kwenye kila kitu. Yaani timu kubwa nyingi zinayo, ukienda kwa mfano Man City ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zinashinda hivi karibuni. Sawa? Man City wachezaji pale wakizingua wanajua kabisa kwamba sio Pep atakayeondoka, ni wao. Na ndio maana hatujawahi kusikia muda wote kwamba Pep amepoteza dressing room. Sawa? Matokeo yakiwa hayapatikani unaondoka. Aliondoka Ilkay Gundogan, aliondoka, they'll get other players kwa sababu wanao uwezo wa kusajili. Sawa? There's no way wewe yani katika ile ishara ndogo tu ya hatari, bwana kocha, kwa sababu pia huyu kocha zipo mechi nyingine ameshinda.
Kwa sababu kama tunapima tu kwamba it's all about losses, sawa. Simba ameshinda ugenini dhidi ya Nsingizini, Simba ameshinda dhidi ya JKT. Kwa hiyo sio kwamba amepoteza mechi zote. Unajua sometimes timu inakuwa inacheza vizuri, lakini mfululizo ule wa matokeo ya kupoteza it's alarming, kwamba unaona da bana ya hapa hakuna namna, inabidi huyu mtu achomoke tu. Tunampenda sana lakini hakuna namna. Lakini sio kwamba eti Pantev amekuwa anapoteza mechi zote tu, ziko ambazo ameshinda.
Sawa, tunaliweka hilo sawa kidogo na tutarudi hapo. Tupate maneno mazuri Jessica, ambayo bila shaka ni mazuri kweli kweli na wasikilizaji wetu wanapaswa kuyapata, lakini bado tu
Sijui kama hiyo inafanyika huku kwetu, lakini makocha wote wanaotoka Europe wamepitia module ile ile ya kozi za ukocha. Kwa hiyo kusema kwamba tofauti ya kocha huyu mbaya na huyu mzuri, inaweza labda ikawa kwamba kocha huyu yeye ana motivate wachezaji, huyu hamotivate wachezaji, lakini yani unless labda kocha afanye kitu cha ajabu sana kama ilivyowahi kutokea kwa kocha mmoja alikuwa anaitwa Clotis de Oliveira, attacking midfielder, yeye akaenda kumpanga kwenye mechi muhimu kama fullback wa kulia. You can say kwamba that's a bad decision.
hivi kamanda,
Sawa, lakini kusema kwamba huyu kocha hafai na huyu kocha anafaa, you have to go into details, yani huwa unaona wanachofanya kazi, au useme kitu specific kwamba huyu Romain Folz, kuna mchezaji huyu tunajua ni central defender, yeye anampanga katikati na hawezi kucheza hiyo role.
no.
Lakini vitu vingine ni wachezaji wanaweza kaamua kwamba bwana mimi na respond kwa kocha huyu, kwa kocha huyu si respond. That doesn't mean kwamba huyu kocha ni mbaya.
Unajua Pantev amempoteza kabisa Jean Charles Ahoua.
Hapana, sio kweli.
Ndio
Sio kweli.
Yaani
performance yake iko down.
Ndio kauli zile zile kama Hansi alichokuwa anasema juzi kwamba Romain Folz alikuwa anampoteza Musa Balakonte.
unaona kamanda hicho Balakonte anauawa.
Basi hata Pedro anamuua. Maana yake Pedro kwenye FAR Rabat kampanga Musa Balakonte dakika 6, mechi imeshaisha, dhidi ya JSK hajampanga kabisa.
Yaani
Angalau yeye amempa dakika kidogo.
unasikia kamanda?
Tunaweza kusema Folz alikuwa anamuua nani, Fadlu alikuwa anamuua Mutale.
Unaona hicho ambacho kinatokea ukirudi kwenye kwa United, unaona Bruno Fernandes mahali anakocheza leo.
No. Ndio.
Watu wanalalamika Bruno anacheza chini sana, lakini bado tukirudi kwenye watu wanao create nafasi nyingi Premier League, Bruno Fernandes yuko pale pale na anacheza huku nyuma. Issue uwezo wako wa kufikiri na kutengeneza hizo nafasi, haijalishi unacheza wapi. We kama unaweza kucreate nafasi utatengeneza tu.
Yeah. Okay, sawa. Ashraf Jeyara.
Wakati unaenda kwa Ashraf sasa, niwape.
Karibu.